Viwanjani, jina langu ni Fatma Likwata. Maboresho ya uwanja wa URAFIKI zamani KINESI unatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi huu chini ya usimamizi wa chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA, ambacho kimejipanga kuendeleza vipaji na soka la wanawake. Nasibu Mkomwa ameutembelea uwanja huo na anatuambia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa.
Baada ya kukabidhiwa uwanja wa KINESI ambao kwa hivi sasa unafahamika kama URAFIKI Stadium, chama cha soka wilaya ya Ubungo unaufanyia marekebisho uwanja huu kuhakikisha kwamba unatumika katika mashindano mbalimbali. Katibu wa chama hicho Frank Mchaki ameelezea marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika kwenye uwanja huu.
Kwa mara kwanza hatukusawazisha. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kugundua hilo, tumeanza kurekebisha vile vijibonde bonde na tayari inakamilika. Baadaye hizi sehemu kuna nyasi ziko chini zitaota. Tutazimwagia tu booster, then zitaota kama kawaida. Tutasubiria, nadhani tutazikata kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo hapo uwanja utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Lakini pia Frank Mchaki akaelezea mipango yao kwenye kuendeleza soka la vijana pamoja na soka la wanawake wilaya ya Ubungo.
Na tuna program moja maalum sana ya soka la wanawake. Hiyo nadhani tunayo na tutaanza tushawasiliana na mamlaka husika. Tutakwenda katika shule za sekondari, za primary school, tutakuwa vile vile na clinic ya kuwafundisha wachezaji wake from the scratch, yani ambaye hajui kucheza mpira akafundishwa kujua mpira.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Ubungo National Housing na yeye akaeleza juhudi ambazo wanazifanya kuhakikisha wanashirikiana na chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA kwenye kuboresha uwanja huu.
Mimi cha kuambia wafanyabiashara wakubwa ambao wako katika mtaa wangu waendelee kushirikiana na sisi, waendelee kujitolea kuhusiana na huu uwanja, tuukarabati, tuutengeneze, na ikiwezekana tunaweza tukaitisha harambee tukawalika wafanyabiashara ili waweze kutusapoti katika masuala ya michezo.
Uwanja huu umekuwa ukitumika kwenye michuano ya Ndondo Cup. Tutegemee mashindano yajayo ya Ndondo Cup yakiweza kupigwa kwenye kapeti hili ambalo kama unavyotazama ni kapeti ambalo limenyooka kweli kweli. Kutoka katika uwanja huu wa URAFIKI Stadium, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Clouds TV.
Asante sana Nasibu kwa taarifa hiyo. Sasa tuangalie kimataifa ambapo nyota wa klabu ya Real Madrid GARETH BALE hana mpango wa kurejea kwenye ligi kuu ya England. Sababu huyu hapa Master Tindwa akitujuza zaidi.
Nyota wa timu ya taifa ya Wales na klabu ya Real Madrid GARETH BALE hana mpango wa kurejea kwenye ligi kuu ya soka ya England baada ya kuhusishwa na usajili wa kwenda moja ya klabu kubwa za ligi hiyo kwa muda mrefu. Taarifa hiyo imethibitishwa na wakala wa mchezaji huyo Jonathan Barnett wakati anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchezaji wake kutajwa kwenye mipango ya usajili wa timu za England mara kadhaa. Barnett amesema kuwa mchezaji wake anapenda maisha ya huko Hispania na hana mpango wa kuondoka, na hata kama akitokea ameondoka Real Madrid basi hatorudi England kama inavyoripotiwa mara kadhaa na magazeti ya huko. Klabu kama Manchester United, Chelsea na Tottenham Hotspur zimehusishwa na mpango wa kumsajili winga huyo ambaye amekuwa sehemu ya mafanikio ambayo Real Madrid wamepata hivi karibuni, ambapo vyombo vya habari hasa jarida la Marca limeripoti kuwa Madrid ina mpango wa kumtumia Bale kwenye usajili wa mshambuliaji Harry Kane wa Tottenham Hotspur.
Taarifa hiyo kutoka kwa Master Tindwa inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa leo.
Fatma, URAFIKI pameanza kunoga, lakini naziona kama kuna dosari, changamoto kadhaa hivi hasa za utengenezaji wa uwanja kwa jembe. Kuna vifaa vya kisasa hivi sijui inakuwaje.
Pale walisema kwamba baada ya kuotesha zile nyasi wakagundua kwamba kuna kama sehemu kuna miinuko, kwa wanajaribu kusawazisha vile vimlima vikae sawa, alafu waendelee na maboresho. Kwa hiyo ni katika maboresho ambayo yanaendelea. Kikubwa tuwapongeze kwa sababu ule uwanja kwa muda mrefu ulikuwa hauna hata nyasi, kwa sababu ni uwanja ambao mara nyingi tulikuwa tunautumia kwa ajili ya mashindano ya Ndondo Cup, na ulikuwa unaona kwamba hakuna nyasi, ulikuwa ni sehemu tu ya ardhi kipara, yani hakukuwa na nyasi.
Na bila uwanja hakuna mchezo.
Hakuna mchezo, lakini tulikuwa tunakipiga.
Haya, asante Fatma kutupeleka viwanjani, na ndio utakuwa tunakamilisha habari Clouds iliyo yenye mkusanyiko wa Torch 101 Live, Mwewe na Uchumi Zoni. Mimi ni Godfrey Kusolwa, na kwa niaba ya wote waliofanikisha habari Clouds kwa hii leo naondoka hapa, lakini tukitoka hapa muda mfupi tu ujao, ili gitaa litachalazwa hapa, litakuwa likichalazwa dansi la ajabu hapa leo. Kwa hiyo usiondoke kwenye TV yako. Bye bye.